Yesu aliona jinsi ambavyo watu wengi hawalipi tukio hili nafasi mioyoni, akatoa onyo na akatoa angalizo. Anasema jiangalieni. Jiangalieni. Mstari wa 34, basi jiangalieni. Lile neno basi linaonyesha mambo mengi aliyokuwa akiyasema kuanzia mstari wa kwanza kule. Mengi akiyasema. Sasa anakuja kwenye conclusion, hitimisho. Anasema basi jiangalieni. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake, jiangalieni, sio waangalieni, jiangalieni ninyi wanafunzi, ninyi watu wa Potters, ninyi mliomwamini Kristo, jiangalieni. Alikuwa haongei na mataifa, anaongea na wanafunzi, watu waliomwamini. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Kulemewa ni kukandamizwa. Ukikandamizwa hapo manake huinuki, huinuki. Kitu kimekukandamiza namna hii, umelemewa. Kwa hiyo anasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Mambo haya yamenipa kilio sana, yamenipa kuniliza sana. Yesu anatoa tahadhari. Jambo la kwanza anasema ulafi. Angalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi. Ulafi. Sasa nikajaribu kuangalia tafsiri mbalimbali, ulafi maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Ulafi maana yake nini? Ulafi ni tabia ya kutamani sana. Pigia neno mstari sana. Tabia ya kutamani sana mali, chakula, uongozi na vitu vingine kwa kiwango cha kupita kiasi. Ulafi ni tabia ya kutamani sana mali, chakula, uongozi au vitu vingine kwa kiwango cha kupita kiasi na kwa ubinafsi bila kujali mahitaji ya wengine. Ni hali ya kutokuwa na kiasi na kutaka kujilimbikizia kila kitu kwa faida yako mwenyewe. Huyu mtu ni mlafi. Huyu mtu ni mlafi. Ana tabia ya kupenda sana mali. Anapenda sana chakula. Akipenda sana chakula, kama ndio kipo hiko, hawezi kumwambia mwenzake wewe anza wewe tu, mimi nitasubiri. Atataka yeye kwanza. Yeye kwanza. Na anaweza hata akapiga mwingine mradi tu iko chakula, yeye ndio ale. Hakumbuki mwingine. Anapenda nafsi yake kuliko mtu mwingine yoyote. Anajitanguliza yeye bila kujali uhitaji wa wengine. Bila kujali uhitaji wa wengine. Chukua hiyo point. Bila kujali uhitaji. Huyu mtu ni mlafi. Hana kiasi. Anataka kujilimbikizia. Kama ni chakula anataka kuweka ale na jioni, ale na bila kujua kwamba kuna mwenzake hajala. Yeye anajilimbikizia. Kama ni mali anataka kuweka tu kwa ajili yake na mtoto wake na mjukuu wake bila kujua kwamba tuna Watanzania milioni 60 na ngapi, 65, sijui 60 na ngapi. Na kumbuka hapa Yesu anaongea na wanafunzi, watu waliomwamini. Anawaambia huo ulafi utawafanya msikumbuke tukio la kuja kwangu, na kwa sababu hiyo siku ya kuja kwangu itawakuta hamjajiandaa, kwa sababu itawafunika. Leo hii angalia, watu wa Mungu tuliookoka, mioyo yetu imejawa na nini? Tumejawa na ulafi wa kutafuta mafanikio kuliko kumtafuta Mungu anayefanikisha. Tumejawa na ulafi wa utajiri kiasi kwamba tunauana sisi kwa sisi. Tumejaa ulafi wa vyeo kiasi kwamba mpaka makanisani watu Wanatoana roho kwa sababu wanataka vyeo, kwa sababu wanataka mali, kwa sababu wanataka kujulikana, wanataka umaarufu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ulafi. Na tukio hilo litatufanya tusahau ujio wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama kwenye kanisa hali ni mbaya namna hii, vipi huko kwenye ulimwengu wa siasa? Vipi huko kwenye ulimwengu wa mataifa? Ndio maana mataifa yetu mengi ya Kiafrika yanaparaganyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi wa kisiasa ni walafi wa madaraka. Viongozi wa kisiasa ni walafi wa mali. Viongozi wa kisiasa ni walafi wa vyeo. Wanataka vyeo ni kwa ajili yao na watoto wao na wajukuu wao na ndugu zao, bila kujua kwamba taifa lina watu wengi. Matokeo yake nchi zetu za Kiafrika zinaharibika. Kwa sababu gani? Dhambi ya ulafi. Watu wa chama fulani wanataka kuongoza wao tu, wanataka kufanya mambo wao tu, wanataka bila kujua kwamba taifa lina mkusanyiko wa vyama vingi na watu wa aina mbalimbali. Kwa nini mnakuwa walafi? Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu, ninyi wachungaji, ninyi maaskofu, ninyi Wakristo, ninyi wanasiasa, mioyo yenu isielemewe na ulafi, kwa sababu ulafi unaweza kukufanya uue mtu mwingine kwa sababu unataka kutawala peke yako. Ulafi unataka kuua mtu mwingine kwa sababu unafikiri kanisa lina kwako peke yako. Ulafi utakufanya usiwathamini wengine. Unajirundikia mali, unajirundikia vyeo kwa ajili yako, watoto wako, ndugu zako, chama chako, hutaki. Hiyo ni hatari kwa kanisa, ni hatari kwa taifa. Na ndio maana Yesu anasema angalieni mioyo yenu ikielemewa na ulafi, Mungu hayupo. Na kama Mungu hayupo, siku hiyo itawajia kama mtego na mtanasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mwanaume amekuoa ni mlafi, anaweza taka kutoa roho kwa sababu anataka mali yeye, heshima yeye, sio nini yeye, kila kitu yeye. Ukiwa na mbunge, ukiwa na waziri ambaye ni mlafi, ukiwa na mchungaji ambaye ni mlafi, haoni shida kutoa roho ya mtu, haoni shida kumwaga damu ya mtu. Kwa sababu gani? Ulafi. Anataka vitu vyote, fedha yote, mali yote, vyeo vyote, yeye na ukoo wake. Taifa haliwezi kwenda namna hiyo, kanisa haliwezi kwenda namna hiyo, wala familia haiwezi kwenda namna hiyo. Yesu anasema kwa muktadha wa kanisa kwamba tukiwa walafi tunapoteza hali ya kukumbuka kwamba Yesu anarudi. Kwa sababu hiyo hatutajiandaa. Wanasiasa wakiwa walafi wanasahau kwamba siku moja watakufa. Wanasahau kwamba sio wao peke yao wenye uwezo wa kuongoza. Mungu ameweka watu wengi. Wanasahau, wanafikiri kwamba ni wao tu. Kwa hiyo atatumia gharama yoyote kupoteza wengine, kuwasahaulisha wengine, kufanya hivyo ili yeye tu. Shida ni nini? Ulafi. Tumuombe Mungu wanangu, kizazi chetu kwenye taifa hili kiondokane na ulafi. Tumuombe Mungu juu ya wanasiasa wa taifa hili waache ulafi, kwa sababu hatutakuwa salama. Ulafi, dhambi ya ulafi ni dhambi mbaya sana. Ulafi ni tamaa ya kupita kiasi. Ulafi ni kutotaka kushiriki au kutoa kwa wengine. Ulafi ni roho ya ubinafsi na choyo. Ulafi ni dhambi inayoondoa moyo wa upendo wa kushirikiana na wengine. Mwanasiasa mlafi anataka yeye tu, hataki kuwashirikisha wengine, hatosheki. Mchungaji mlafi hatosheki.